Imani ya majira mapya inahusu kujua unachokitaka. Namba 2, wekeza matendo ya unachokitaka. Namba 3, amini ulicho nacho. Amini kwamba unaweza. Amini kwamba unatosha. Sasa kama watu wote wanakuona unaweza na wewe unajiona uwezi, then wewe uwezi. Kama watu wote wanaona kwamba unafaa, afu mwenyewe unajiona kwamba hufai, then hufai. Kama watu wote wanakuona mzuri sister, afu mwenyewe unajiona mimi sio mzuri kabisa, then wewe sio mzuri. Then vile unavyojiona ndio uhalisi wako. Mithali 23 mstari wa 7. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo kiuhalisia. Watu wakikuona wewe ni mwaminifu, wewe mwenyewe ukajiona sio mwaminifu, then wewe sio mwaminifu. Unavyojiona ndio conclusion of the matter. Jione vizuri, amini ulicho nacho. Imani ya majira mapya inahusu kujua unachokitaka. Namba 2, wekeza matendo ya unachokitaka. Namba 3, kubwa kuliko wote ni muujiza wa kujiamini. Amini kwamba unaweza. Kama watu wote wanakuona unaweza na wewe unajiona uwezi, then wewe uwezi. Kama watu wote wanaona kwamba unafaa, afu mwenyewe unajiona kwamba hufai, then hufai. Kama watu wote wanakuona mzuri sister, afu mwenyewe unajiona mimi sio mzuri kabisa, then wewe sio mzuri. Bila kujali wanavyokuona watu. Kama wewe unajiona tofauti na wanavyokuona. Tatu, watu wakikuona wewe ni mwaminifu, wewe mwenyewe ukajiona sio mwaminifu, then wewe sio mwaminifu. Unavyojiona ndio conclusion of the matter. Jione vizuri, amini ulicho nacho. Imani ya majira mapya inahusu kujua unachokitaka. Namba 2, wekeza matendo ya unachokitaka. Namba 3, amini ulicho nacho. Amini kwamba unaweza. Amini kwamba kama watu wote wanakuona unaweza na wewe unajiona uwezi, then wewe uwezi. Kama watu wote wanaona kwamba unafaa, afu mwenyewe unajiona kwamba hufai, then hufai. Kama watu wote wanakuona mzuri sister, afu mwenyewe unajiona mimi sio mzuri kabisa, then wewe sio mzuri. Then vile unavyojiona ndio uhalisi wako. Mithali 23 mstari wa 7. Ajionavyo mtu nafsini mwake, wewe sio mwaminifu. Unavyojiona ni majira mapya ina kubwa kuliko kuona mzuri. Tatu ni kana kipindi ambacho ni kipindi ni kitu ambacho kwenda unakifahamu, imeletwa kwako kwa muundo mpya, karabati. Kuna vitu ambavyo uliviona kwenye jengo vioni tena. Kaita majira ambayo yametengenezwa kwa upya. Karibu kwenye msimu katika jina la Yesu. Huu ni msimu ambao utafurahia msaada wa Bwana. Huu ni msimu ambao utaenda deeper na experience yako na Mungu. Huu ni msimu ambao yale uliyoteseka nayo, kuna nguvu na neema ya Bwana itakuja kukuvusha. Pokea neema mpya kabisa ambacho Mungu anakuletea ili uanze upya. Uanze upya au urekebishe yaliyokuwa hayakwenda sawa. Majira mapya ni kipindi ambacho Mungu anakuletea ili uanze upya au rekebisha. Ni kipindi ambacho Mungu amekupatia unapanda tena. Anguka mara moja, sio ya kuanza tena. Feli, unasimama tena. Kushindwa, Mungu anachukulia kushindwa, hiyo sio awamu pekee uliona, ukaenda tena. Bwana Yesu asifiwe. So kufanya tena ya nasema utaenda moja kwa moja mwaka wa 2026. Nenda kafaulu, nenda kafanya mambo makubwa, nenda kafanya mambo mazito katika jina la Yesu Kristo. Mtu fulani sema amen. Sema tena amen kama unaamini. Na majira mapya ni kipindi ambacho Mungu anakuletea ili kuishi kwa mwelekeo wa roho, sio kwa mwelekeo wa mazoea. New season is the season of the ndiye designer na ndiye executor of the new season. Anapokuja kwa mkarejee Bwana ya kufanya. Anatuambia kwenye kitabu kiwa tena wa nchi. Anasema na Anasema na Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Na nini ikatokea? Na Bwana akasema kuwe na nuru, na nuru ikawa. Nimegundua the time of the Holy Spirit is the time of hearing God. Nimegundua unapotembea vizuri na Roho Mtakatifu, hicho ndicho kipindi unaanza kusikia sauti ya Bwana. Hichi ndicho kipindi ambacho unaanza kupata ujasiri. Na bila Roho Mtakatifu hakuna ujasiri wa majira mapya. Unaweza ukawa na majira mapya lakini you cannot execute them. Sikiliza, inawezekana kabisa ukawa na watu wazuri na wasikunufaishe. It's very possible. Inawezekana kabisa ukawa na watu hodari na hao watu hodari wasikufanikishe. It takes the Holy Spirit. Inahitajika Roho Mtakatifu kuwin the hearts of men, kupata mioyo ya watu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Do you know, Petro alimkana Yesu, lakini this time after the Holy Ghost has been poured upon them, baada ya Roho Mtakatifu kumwagwa juu yao, maandiko yanatuambia walipigwa fimbo, na maandiko yanatuambia kwamba walijisikia vizuri kwamba wamestahili kuaibika kwa ajili ya Bwana. Before that, kabla ya Roho Mtakatifu, walikuwa so much careful with their titles. Walikuwa makini sana na vyeo vyao, walikuwa makini sana na taaluma zao. Lakini Roho Mtakatifu alipokuja, waliweka kando taaluma zao, walianza kuwa submissive, wakaanza kuwa watiifu kwa Bwana. Sikiliza my friend, Roho Mtakatifu ndiye anayesababisha watu wale wale unaowaona waliokuwa hawakutaki waanze kujitoa kwa ajili ya maisha yako. Anasema kwa kuwa ulikuwa thamani na mwenye kuheshimiwa machoni pangu, asema nimekupenda, nami nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapoanza kutembea na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akakuridhia, anaanza kufanya upya mioyo ya watu. Watu wale wale ambao walikuwa na kuona wa kawaida wanaanza kugeuka na kuanza kukupenda. Watu wale wale ambao walikukataa, wale wale wanaanza kukufurahia. Watu wale wale waliokukana, watu wale wale wako tayari kufa kwa ajili yako. Sikiliza my friend, the season of the Holy Spirit is the new season. Roho Mtakatifu anapoanza kutembea kwenye maisha ya Mkristo, huyo Mkristo anaanza kupata experience za maisha mapya. Ataanza kuomba, atakuwa na hamu ya neno, atakuwa na hamu ya mifungo, raha ya dhambi itaisha, ataanza kupenda kutoa. That is the new season. Na sikiliza, Roho Mtakatifu alipokuja ndipo watu walikuwa tayari kuuza mali zao kwa ajili ya ufalme. Do you know, kuna watu wanatafuta nani nimsaidie, na kuna watu wanatafuta nani anisaidie. The connection link is the Holy Spirit. Kinachomuunganisha anayetafuta kusaidiwa na anayetafuta wa kumsaidia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaporuhusiwa kutembea katikati ya watu, anaanza kuwaunganisha watu. Watu wanaanza kuongea lugha moja. Watu wanaanza kuelewana. Wasaidizi wa hatima wanapatikana. Sikiliza my friend, unachokitafuta kipo, unaowatafuta wapo. Sikiliza, punda aliyekuwa anatafuta Sauli walikuwepo. Ametafuta siku tatu, punda walikuwepo. Lakini nini kilichokuwa kinawachengesha? Ni ulimwengu wa roho. The spiritual world ndio uliokuwa unamchengesha punda na Sauli. Ukiupata ulimwengu wa roho, kwa sababu Samueli aliyeukamata ulimwengu wa roho alipokutana na Sauli, alichokifanya ni kuwaunganisha. Punda wale uliokwenda kuwatafuta wamekwisha patikana. Naomba nisikie mtu fanya amen ananielewa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachounganisha mtafutaji na mtafutwaji na mtafutaji ni Roho Mtakatifu. Unachokitafuta dada kipo. Mwaka huu hebu jiingize katika ulimwengu wa roho kwa kina, Na uone kile ambacho Mungu atakachokifanya. So majira mapya ni kipindi ambacho tunaanza kuishi kwa mwelekeo wa Roho, wala sio kwa mazoea. Anasema enendeni katika Roho na wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni katika Roho, maana mkienenda katika mwili mwataka kufa. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayekuepusha na kamba za mauti. Roho Mtakatifu ndiye anayekuepusha na majanga yanayoua vipawa. Mwaka huu 2026, pokea neema ya kutembea na Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Now, nini maana ya kuyatumia majira mapya tafadhali? Nini maana ya kuyatumia vyema majira mapya? Na kutumia majira mapya maana yake ni nini? Maana yake moja ni kuwa na ufahamu kwamba msimu umebadilika. Kuyatumia majira mapya maana yake ni kuwa na msimu kwamba majira yamebadilika. Catch that understanding. Majira yamebadilika. Tunapoingia kwenye ndoa kwa mfano, tunaingia kwenye majira mapya. So unahitaji kufahamu, my friend, majira yamefanyaje? Yamebadilika. You are no longer a bachelor. You are a married man. Fahamu kwamba majira yamebadilika. Kuyatumia vyema majira mapya manake ni kuwa na ufahamu kwamba majira yamebadilika. Majira yamebadilika. Nisaidie kumwambia jirani yako, majira yamebadilika. Sio tena majira ya zamani. Mwambie haya ni majira mapya. Mwambie na haya sio majira ya zamani. Mwambie jirani, haya ni majira mapya. Fahamu ya kwamba majira yamebadilika. Waefeso 5:15 mpaka 16. Kuyatumia vyema majira maana yake ni kutambua kwamba season has changed. Has changed. Majira yamebadilika. Sema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16 asema mkiukomboa wakati, kwa maana zama zimebadilika. Zama hizi sio tena zama zile, hizi ni zama za mabadiliko. Asema mkiukomboa wakati, kwa sababu zama zimebadilika. Mwambie jirani yako, zama zimebadilika, majira yamebadilika. Haya sio majira tena kulala, haya ni majira ya kuamka. Mwambie jirani, majira yamebadilika, zama zimebadilika. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio maana maandiko yanasema mvaeni Kristo, wala msiwache mwili ukafanya unavyotaka. Why? Majira yamebadilika, majira yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Majira yamebadilika. So tupo kwenye majira mengine. So kuyatumia vyema majira mapya maana yake ni kuwa na ufahamu na kutambua kwamba majira yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kuyatumia vyema majira mapya? Namba mbili, maana yake ni kubadilisha mienendo ili kuendana na kile ambacho Mungu anafanya sasa. Kubadilisha mienendo, changing your character to fit the character of God, changing your perspective to fit the perspective of God. Now, kuyatumia vyema majira manake ni kubadilisha mwenendo wako ufanane na mwenendo wa Mungu. Badilisha unavyoona vitu vipate kufanana na vile Mungu anavyoviona. Badilisha mwenendo wako. Namba tatu, kuyatumia majira mapya manake ni kutenda kwa hekima, bidii na utimilifu kwenye majira mapya. Namba nne, kuyatumia majira mapya manake pia namba tano, namba nne ni kutoishi tena kama ilivyokuwa kwenye majira ya nyuma. That is maximizing your season. Kutoishi tena sawasawa na majira ya nyuma. Kutoishi tena sawasawa Na majira ya nyuma. Na kuyatumia vyema majira ya zamani ni kutumia vyema tena majira mapya, manake ni kutoishi tena sawa sana majira yaliyopita. You make a decision, unafanya maamuzi kwamba sitaishi kama nilivyoishi zamani. My timetable must change. Lugha yangu lazima ibadilike, fikra zangu lazima zibadilike, navyochukulia mambo lazima yabadilike. Majira yamebadilika. Ulizoea kwamba umelala, this time is time to wake up. Maandiko yanatuambia nilipokuwa mtoto nilikuwa nafunzwa kama mtoto, but time has changed. Majira yamebadilika. Huu ni wakati sasa, haya ni majira ya kujitazama, ya kujiangalia, ya kujisimamia. Mungu anatuambia ametuleta kwenye majira mapya. Tuache kuwaza mambo ya zamani, tuache kufikiri mambo ya zamani. Isaya 43 mstari wa 18 mpaka wa 19 asema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini? Mstari wa 19 asema tazama, kuna majira yamebadilika, na tenda jambo jipya, na sasa litachipuka. Je, kwa majira haya hamtaliona? Kwa majira haya hamtalifahamu? Anasema kwa sababu nitafanya hata njia jangwani na mito itabubujika katika nyika. Hiki ni kipindi ambacho mtu asiyotarajiwa kwamba atafika viwango fulani, na fursa ya kufika ipo. Mtu ambaye akutarajiwa kwamba atapata max fulani, Mungu amefungua opportunity, amefungua mlango ulio wazi. Kwenye kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 8 asema tazama, nimekupa mlango ulio wazi, wala hakuna awezaye kuufunga. Chochea fursa mpya. So get set. Utakusudia kile ambacho ulikuwa unakiombea, za makusudi za kutambua fahamu. Anasema na malisho mabichi ni lazima sita ikuta kupuya out pata mwele sauti ya kupam jira tira roho ya the jira tira kutokata kwa siri. Andiko nasema kwa kila Mungu jira kutokata kwa siri. Andiko nasema kwa kila Mungu jira ni kuna jira kupindu niza mapina maga ukuta watu ambao maisha, watu ambao maisha, huyo mtu dharau mtu nini maana pindi kipya ambacho Mungu anakuletea kwenye maisha, majira mapya ni that is hujawahi, ni kipindi ambacho kitu ambacho unakifahamu hujawahi, ni kipindi ambacho kitu ambacho unakifahamu kumbao experience yako na mtakuja kukuvusha ishe uanze ni kipindi panda tena, kipindi ambacho panda tena mara moja sio mwisho, anza tena, unasimama mara moja, anza tena, unasimama. Anachukulia kushindwa kama mafunzo ya kufanya vizuri zaidi, kwamba ulishindwa awamu ya kwanza, hiyo sio awamu pekee tena, fanya tena. Nasema utaenda kafanya mambo na ishi kwa mwelekeo wa kuja kwa mtu mkarejee, ili tubuni, fanya upya majira mahali Roho Mtakatifu cha Mwanzo sura tena utupu. Anasema na Bwana of the Holy pindi una of the Holy Spirit pindi una bila Roho Mtakatifu hakuna ujasiri. Sikiliza, inawezekana kabisa Spirit Mtakatifu. Baada ya Roho Mtakatifu kumwaga zuri ya Roho Mtakatifu, walikuwa makini sana, walianza. Ndiye anayesababisha watu wale wale unaowaona waliokuwa hawakutaki waanze kujitoa kwa tatoa watu Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akakuwa na kuona wa kawaida, wanaanza kugeuka na kuanza kukupenda. Watu wale wale ambao walikukataa, wale wale wanaanza kukufurahia. Watu wale wale waliokukana, watu wale wale wako tayari kufa kwa ajili yako. Sikiliza my friend, the season of the Holy Spirit is the new season.
Roho Mtakatifu anapoanza kutembea kwenye maisha ya Mkristo, huyo Mkristo mifungo, raha ya dhambi itaisha. Mtakatifu alipokuja na kinakatifu anisha roho kwa kina, tunawala fa nena jina la Yesu na kutumia majira mapya, nena jina la Yesu na kutumia majira mapya. Ndoa kwa mfano, tunaingia kwenye majira mapya, no longer a bachelor, kuyatumia Waefeso 5 waifumbua kwa nini sana, mstari wa 16 kiukomboa wa ni majira zimebadilika wala mbadilika. So tupo na kutambua jira mapya na sasa change jira manake ni tu jira manake tu vipate kufike vipate ni namba 5 namba 4 ni kuto easing your season ni namba 5 namba 4 sawa sawa tumie fanya maamuzi sawa tumie tena majira mapya manake ni kutoishi fanya maamuzi yangu lazima ibadilike, yamebadilika. Toto yangu lazima ibadilike, yamebadilika. Toto ilikuwa uni wa Mungu anatuambia, ilikuwa uni wa Mungu anatuambia ni mambo ya zamani. Iso sema ni mambo ya zamani. Iso sema tazama itachipuka, amtalifa. Sema tazama itachipuka, amtalifita bubujiko fulani. Mungu amefungua opportunity, nimekupa mlango nawe umeri kila mba anasema chia mambo mapya, chia mambo mapya. Jana so kwenye ajili ya kwenda mbele, hatua za makusudi, time ifike, enda mahali kaambia you are creating shout for new kati, amka usiku. Shout for new kati, amka usiku. Huu ni mwaka wetu wa majira mapya, kita wazo kwa ajili ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na mazoea ya zamani. Now, nawezaje kuyatumia majira mapya majira na mazoea ya zamani? Now, nawezaje kuyatumia majira mapya majira haya? How do I natumiaje vyema? How do I natumiaje vyema majira yako mapya? Unaweza kutumia vibaya. Maandiko yanatuambia ole wako nchi, mfalme wako akiwa mtoto. Na thing of this king is indiscipline. So anatumia majira yake vibaya. Amepata fursa ya kuwa rais wa nchi, lakini anatumia kiongozi, lakini ukatumia vibaya. Na tunaona leo majira walio nayo sasa watu. Usitumie majira mapya kufanya unachokitaka. Tumia majira mapya kwa ajili ya wema. Nawezaje kuyatumia maombi? Taka tasifiwe. Asema mkiukoje Mungu. Mungu ndiye anayejua. Zaburi ya shai ana shai ana Mungu amejitoa kwa ajili ya malisho mabichi. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani pungukiwa na kitu. Mungu anaposema sitapungukiwa na kitu, utapungukiwa na unachokitaka. Why? Anakuongoza katika njia ikupasayo kuiendesha, kupuyanga puyanga. Maisha pamoja na Mungu ni maisha ya uhakika. Life without God is the life ya bahati nasibu, ni maisha ya kubahatisha. Lakini unapopata mwongozo wa kiungu unaanza kwenda katika njia ikupasayo kuiendea. So tafuta mwongozo, mwelekeo wa kiungu wa sauti ya Mungu ya kupambanua, spirit of discernment. Wamwambie Roho Mtakatifu akupatie the gift of discernment. But they missed their season. Walikosea kwenye majira yao, walikuwa nakosea kwenye majira yao. Kuna majira ya kutocheka. The undoing of many people ni kutotambua majira gani wafanye nini. So wakati wa kuwa serious alikuwa anacheka cheka, na wakati wa kucheka alikuwa serious. No, fanya vitu kwa majira, fanya vitu. Maandiko yanasema kwa kila jambo kuna wakati wake na majira yake. Kuna majira ya kupanda. So omba Mungu akupatie roho ya utambuzi. Majira ni majira ya kuyakimbia, kuna majira ya kusimama. Kuna wakati wa kukimbia na kuna wakati wa kusimama. Kuyapambanua hayo majira.
Sio kila wakati wa kulala, kuna wakati wa kulala na kuna wakati wa kuamka. Unahitaji majira. Siku mbili hujalala. Tambua majira. Kuna kipindi usipokula siku moja unalia, kuna kipindi siku tatu hujala. Kwa nini? Unamtaka Bwana na nguvu zake. Tambua hayo majira. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Kipindi ambacho unapaswa kufunga afu usifunge, umepoteza hayo majira. Kuna vipindi ambavyo unaenda interview hujala, umefunga. Labda nikwambie kitu, takiwa ukutane nao watu ambao unapaswa kwa. Sawa? I tell you, unahitaji kutambua, kujua huyu ni nani.